Mimi naitwa Lameck Elia, ni mwenyeji wa Singida, nafahamu Kinyaturu kabisa. Mkwakoliwe mwafanga amen, lakini siwezi kuhubiri kwa Kinyaturu. Ningetamani umgeukie mtu aliye upande wa kulia au wa kushoto, kisha mshike mkono na mtazame macho yake. Sijakwambia uzungumze wala ucheke, mtazame macho. Sijakwambia ucheke wala uzungumze. Mtazame macho, alafu ninaomba umwambie mambo mazuri yatakayosababisha ajisikie ni mtu wa maana na muhimu sana, ajisikie anathaminika, anapendwa. Ikiwezekana hakikisha ametabasamu na amecheka kama inawezekana. Fanya hivyo kwa dakika moja. Amina. Umejisikiaje? Umejisikia vizuri? Ni jambo la kumshukuru Mungu, maana tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu kabisa. Amesema anakupenda. Safi sana. Siku hii ya leo tutakuwa na somo ni refu, lakini nitalifupisha kwa dakika chache, sitachukua muda mrefu. Somo linasema ukombozi kutoka katika nguvu za giza. Wale ambao mna Biblia tufungue kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza. Kama una kidayari ama daftari, andika somo hili, ukombozi kutoka katika nguvu za giza. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza, na tutasoma mistari mitatu michache kwenye sura hii ya kwanza. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12, wa 13 na 14, mistari michache ambayo tutasoma asubuhi hii. Na somo letu lina kichwa kinasema ukombozi kutoka katika nguvu za giza. Ukombozi kutoka katika nguvu za giza. Ukombozi kutoka katika nguvu za giza. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12, wa 13 na wa 14, mistari mitatu. Na kabla nisome hiyo mistari mitatu, natamani nilete mambo machache mbele yenu, na mambo haya naita matamko, na naamini kwamba utakuwa na wakati mzuri kuyasikiliza. Baada ya hapo nitasoma mistari michache, alafu kisha nitaelezea kile ambacho Bwana anacho kwa ajili yetu. Tamko la kwanza, Mungu anapokuletea mtu maishani mwako huwa na kusudi. Mungu anapokuletea mtu maishani mwako siku zote huwa na kusudi. Kusudi ni hili: wewe ujifunze kwa huyo mtu, ama huyo mtu ajifunze kutoka kwako, au huyo mtu afanyike sehemu ya maisha yako milele, au wewe ufanyike sehemu ya maisha yake milele. Nani ajuae, sisi tuliotoka Arusha hapa, siku moja Mungu akatuita kufanya huko huduma, lakini kwa sasa Mungu ametuleta kwenu. Na naamini kabisa kwamba pia Mungu naye amewaleta ninyi kwetu. Kwa namna hiyo tunajifunza kwa pamoja. Huenda kuna kitu ambacho Mungu amekusudia kizuri ambacho atafanya kwa wakati wake. Kwa namna hiyo, tamko la pili linasema, usiibie kizazi kijacho mali, hazina na karama zilizo ndani yako. Narudia, usiibie kizazi kijacho mali, hazina na karama zilizoko ndani yako. Wewe kama ni mwimbaji, usiruhusu uende kaburini kabla hujatoa siri zako. Wewe kama ni mwalimu, usiruhusu uende kaburini kama bado hujatoa mafundisho yako. Kwa sababu kama utazikwa na kile ambacho Mungu alikupatia, maana yake unaibia kizazi kijacho. Kwa mfano, kama Mariamu aliyemzaa Yesu angetoa mimba, leo tungefurahia wokovu? Hapana. Kwa mfano, kama Paulo angeuawa kabla ya kuandika nyaraka 13, Biblia ingekuwaje? Kwa hiyo usiibie kizazi kijacho mali, hazina au karama zilizoko ndani yako. Kama ungetamani kuandika kitabu kizuri, huu ni wakati wako, anza kukiandika. Tutasomaje habari zinazokuhusu wewe kama hautaweza kuziweka wazi? Kile kilichoko ndani yako ni cha thamani. Hicho ndicho ambacho kilisababisha Yesu afe msalabani. Yesu kufa msalabani si kwa sababu alikosa cha kufanya, ni kwa sababu wewe ni wa muhimu sana. Namaanisha nini? Namaanisha tamko la tatu. Mungu aliweka baadhi ya vitu ndani yako kwa ajili ya wema wa watu wengine. Narudia. Mungu aliweka baadhi ya vitu ndani yako kwa ajili ya wema wa watu wengine. Nashangaa nini kingetokea kama baba yako angekufa kabla wewe utungwe mimba, au kabla wewe uzaliwe mama yako angekufa. Dunia ingekosa nini kama wewe usingezaliwa? Ni swala la kujiuliza. Habari njema ni hii. Mimi naamini kabisa kwamba kila mtu aliyetoka mbinguni, Mungu ameweka kitu ndani yake. Na hicho ndicho ambacho adui huwa siku zote anakiwinda. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa kusudi, na chochote alichokiumba Mungu alikiumba kwa kusudi. Kwa sababu hiyo hata ukucha ulionao Mungu aliumba kwa kusudi. Kusudi maana yake ni sababu ya kuwepo kitu. Kwa hiyo usipojua sababu ya kuumbwa kwako, unaweza kuishi kiholela kwa sababu hujui kile ambacho Mungu amekuumbia nacho. Kwa hiyo wewe ni wa thamani kuliko vile unavyofikiria. Hata kama watu wangekudharau, usijidharau kwa sababu umeumbwa kwa mfano, kwa sura ya Mungu. Umetoka mbinguni kuja duniani kumwakilisha Mungu aliyeko mbinguni hapa duniani. Wewe umebeba kusudi maalum lililoko ndani yako. Ukilitekeleza unaleta utofauti katika ulimwengu huu. Habari ambayo naweza nikakwambia mchana wa leo, kuna tumaini kwa wale ambao wanamtumaini Bwana, kwa sababu watapaa kama tai, wala hawatachoka. Hajalishi kwamba wanapitia magumu, hayo ni kitambo kidogo, kwa sababu kuna mapito. Mapito hayo hayadumu kwa sababu yako katika majira. Majira hayadumu, majira yanakuja na kupita. Habari njema ni hii, lijue kusudi lako. Amen. Tamko la tatu, usimdharau mtu kwa mwonekano wake wa nje, kwa sababu hujui amebeba nini ndani yake. Usinidharau jinsi nilivyo, huenda kesho nikawa kiongozi wako. Usimdharau mtu jinsi alivyo, hata kama hajasoma. Hicho si kigezo cha yeye kushindwa kufanya kile ambacho Mungu amekusudia. Mungu alitumia, hata Petro hakwenda shule, lakini ameandika nyaraka mbili. Amefanya kazi kubwa, amehubiri watu 3,000 wakaokoka kwa siku moja. Habari njema ni hii ya kwamba kipimo cha uwezo wa mtu hakipimi kwa mwonekano wake wa nje, kwa sababu mwonekano wako wa nje si kile kinachopima kilichoko ndani. Mwonekano wako wa ndani, huo ndio ambao Mungu anautazama tena kwa thamani, kwa sababu anajua kile alichoweka ndani yako. Nikikuchanganya, naomba Mungu anisaidie na Roho Mtakatifu anisaidie, alafu tuende vizuri. Amen. Tamko la tatu, kama unataka kufanikiwa katika maisha, uwe tayari kulipa gharama. Narudia, kama unataka kufanikiwa katika maisha, uwe tayari kulipa gharama, kwa sababu kila kitu katika maisha kina gharama. Kwa mfano, wokovu ambao tunaufurahia siku ya leo, kuna mtu alilipa gharama pale msalabani. Kiti ulichokikalia, kuna mtu alilipa gharama kabla kiletwe hapa. Hata jengo tuliloko hapa ndani, mchungaji na uongozi wake na kanisa zima walipa gharama. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa katika maisha haya ya kawaida na ya wokovu na ya kiroho, ni lazima ulipe gharama. Amen. Sasa basi, somo letu nasema ukombozi kutoka katika nguvu za giza. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12, wa 13 na wa 14. Biblia yangu ya Kiswahili inasema, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi ya watakatifu katika nuru, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Narudia, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Amen. Hebu pumua kidogo. Pumua tena. Amen. Mkwakoliwe. Ninaenda haraka. Nyosha mkono wanye iu manisho cho mankiruje. Alafu nitajaribu kupunguza speed. Amen. Sababu ya muda wetu nataka kukimbia haraka. Sasa kuna maswali matatu ya kujibu kulingana na mistari hii mitatu ambayo tumesoma. Kama unaandika, andika swali la kwanza. Kabla ya kuandika hayo maswali, kuna mambo nataka niyaseme katika mistari hii mitatu. Kabla tuulize hayo maswali, nataka niseme mambo machache kwenye mistari mitatu. Jambo la kwanza ambalo Paulo amesema katika mistari michache, jambo la kwanza, Mungu ametufanya kushiriki urithi wake. Mungu ametufanya kushiriki urithi wake. Mungu ametufanya kushiriki urithi wake. Kwa sisi ni washiriki wa urithi wa Mungu. Habari iliyoje njema mbele za Bwana. Mungu ametufanya sisi tushiriki urithi wake. Unajua, mtoto ambaye amezaliwa ndani ya familia ana haki ya kushiriki mali za baba. Lakini mtumwa siku zote hana haki ya kushiriki ule urithi wa hiyo familia. Lakini Yesu kupitia damu yake, yeye ametupa vigezo. Vigezo maana yake sifa ya sisi kuweza kushiriki urithi wake. Kama Mungu ana uzima, basi sisi tuna fungu la uzima. Kwa maana Mungu ni baba yetu. Yeye ni tajiri, ana kila kitu. Kama Mungu hana umasikini, ninaamini kabisa kama tunashiriki urithi wake, umasikini si sehemu ya familia yetu. Kuna mtu ananielewa? Jambo la pili, Mungu ametuokoa kutoka katika utawala wa shetani wa giza na ametufanya sisi watoto wake. Mungu ametuokoa kutoka katika utawala wa shetani wa giza na ametufanya watoto wake. Jambo la tatu, Mungu ametuingiza katika ufalme wake wa milele. Mungu ametuingiza katika ufalme wake wa milele. Mungu ametuingiza katika ufalme wake wa milele. Jambo la nne, yeye ametukomboa, amenunua uhuru wetu kutoka kwenye dhambi na hukumu. Narudia. Yeye ametukomboa, amenunua uhuru wetu kutoka kwenye dhambi na hukumu. Amen. Neno ukombozi maana yake ni kununua tena. Maana yake ni kutumia fidia. Kile kitu ambacho ni cha thamani, ambacho adui alikishikilia, hicho hicho kwa Mungu kilikuwa cha thamani. Kwa maneno mengine, sisi tulikuwa watumwa wa dhambi na sisi tumetoka mbinguni. Sasa basi, Yesu alilipa. Amen. Yesu alilipa deni la dhambi. Natoa mfano utaelewa vizuri. Kama ninakudai shilingi 100,000, usipoilipa siku zote utakuwa mtumwa wangu. Ukitaka tuone, jaribisha. Nikope shilingi 100,000, utakuwa mtumwa siku zote mpaka siku utakapolipa hilo deni. Kwa hiyo Yesu alilipa deni. Kwa maneno mengine, mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa basi, Yesu amelipa mshahara wa dhambi. Mauti yake ilikuwa ni mshahara wa kifo. Kuna mtu bado hajanielewa. Narudia. Kifo cha Yesu kilikuwa ni mshahara wa mauti wa dhambi.
Kwa kufa kwa Yesu, maana yake sisi tumenunuliwa kwa damu yake ya thamani, alafu tukaingizwa ndani ya ufalme wake. Bado narudia, Yesu amenunua uhuru wetu. Wakati ukiwa mtumwa hauna uhuru, wewe ni mtumwa. Yesu amenunua uhuru wetu, alafu baada ya kununua uhuru wetu tukaingizwa ndani ya ufalme wake. Maana yake ni hii, kama Yesu ametuingiza ndani ya ufalme wake, ina maana kwamba tunashiriki mamlaka katika ulimwengu wa roho pamoja na Yesu. Maana yake tunashiriki mamlaka ya Mungu mwenyewe na utawala wake pamoja na yeye. Kwa maana mengine ni kwamba yeye ametufufua sisi na ametuketisha katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Neno ametuketisha maana yake ni kwamba tumepewa viti katika ulimwengu wa roho. Viti hivyo vinatupa uhalali wa kumiliki kama watoto wa Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ni mfalme wetu. Kwa sisi ni watoto wa mfalme. Kwa hiyo hata magonjwa hapaswi kuwa sehemu ya maisha yetu kabisa, kwa sababu wewe umenunuliwa, umewekwa huru. Alafu umenunuliwa, umewekwa huru, bado naishi maisha ya utumwa. Tungekuwa na muda tungeelezea mpaka kesho kabisa. Kuna mtu hajanielewa. Yaani umenunuliwa, umewekwa huru, alafu bado unaishi maisha ya utumwa ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa maana mengine hivi, ndani ya ufalme wa Mungu hakuna pepo bado. Dini, sawa eh? Mchungaji usinipige, mimi ni mfupisti kabisa, na askofu wangu ni Paulo Samuel. Najivuniaje? Sawa? Dini, sawa, tuko pamoja. Dini, unaweza kawa na dini na hiyo dini ikakupa ruhusa ya kuingia na pepo ndani ya kanisa. Narudia, dini inaweza kukuruhusu ukaingia kabisa ndani ya kanisa una pepo. Habari njema ni hii, ufalme wa Mungu, ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu, unapoingia ndani ya ufalme wa Mungu, pepo linaondoka, linakuacha wewe uingie ndani ya ufalme wa Mungu. Kama una magonjwa, ukiingia ndani ya ufalme wa Mungu, Yesu ambaye ni chanzo cha uhai na uzima. Alafu pia utakapoingia ndani ya ufalme wa Mungu, maandiko yanasema kwamba uhai wetu unafichwa ndani ya Kristo Yesu katika Mungu. Maana ukiingia huko ndani, uhai wako unafichwa. Adui Ibilisi akikutafuta, anapotazama na muona Yesu, hakuoni wewe, kwa sababu Yesu anaishi ndani. Amen. Alafu Yesu huyu alikufa akafufuka. Kufufuka kwake ni uhakikisho ya kwamba sisi tunaomwamini yeye tutalala katika yeye, hatufi. Bado sijaeleweka. Nani ananielewa? Amen. Turudi kidogo hapa. Jambo la tano, Yesu ametusamehe dhambi zetu zote. Yesu ametusamehe dhambi zetu zote. Maswali matatu. Swali la kwanza, nini maana ya nguvu za giza? Nini maana ya nguvu za giza? Na kwa namna gani Mungu ametuokoa katika nguvu hizo? Nimeipata wapi? Wakolosai, rudi. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13.
Unasema hivi, naye alituokoa katika nguvu za giza. Naomba unayesinzia uamke. Mimi sinaga aibu, nitakuja alafu nitakunyanyua. Si kuaibisha wewe, naaibisha usingizi. Kwa hiyo sasa naomba usilale kwa sababu nitauaibisha usingizi. Wewe utajisikia vizuri. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Sasa swali langu ni hili. La kwanza, nini maana ya nguvu za giza? Alafu swali hilo kipengele B, na kwa jinsi gani Mungu ametuokoa katika nguvu? Tuko pamoja? Amen. Swali la pili, nini maana ya ufalme wa mwana wa pendo lake, na kwa jinsi gani Mungu ametuingiza katika ufalme huo? Narudia swali la pili, nini maana ya ufalme wa mwana wa pendo lake, na kwa jinsi gani Mungu ametuingiza katika ufalme huo? Mstari huo wa 13 unasema, akatuhamisha katika nguvu za giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Swali la tatu na la mwisho, nini kufanywa washiriki wa urithi wa watakatifu katika nuru? Narudia, nini kufanywa washiriki wa urithi wa watakatifu katika nuru? Siku ya leo nitaishia na swali la kwanza tu kwa sababu ya muda wetu. Amen. Nitaishia na swali la kwanza kwa sababu ya muda wetu hautoshi. Swali la kwanza, nini maana ya nguvu za giza na kwa jinsi gani Mungu ametuokoa katika nguvu hizo? Amen. Sasa naelezea hivi. Mtume Paulo amesema nguvu za giza. Tunataka kujua nguvu zilizoko hizo ambazo zinaitwa giza, alafu kisha tuziorodheshe ni nguvu gani hizo. Tuko pamoja? Ukipeleka ufahamu pembeni hivi, mimi sio mwinjilisti, nitakupoteza. Ukirudi utakuta mimi nimeenda mbali. Naomba niangalie kadri uwezavyo, usipeleke mawazo pembeni. Amen. Tunataka kujua nini maana ya giza, lakini na nguvu zinazopatikana katika nguvu hizo za giza. Amen. Jambo la kwanza, nini maana ya giza? Jambo la kwanza, katika maandiko giza ni ujinga. Sijatukana. Kulingana mujibu wa maandiko, kitu cha kwanza ambacho Paulo anasema katika mistari hii, kwa maneno mengine Paulo anasema hivi, tumeokolewa katika nguvu za giza. Sasa neno giza maana yake ni ujinga. Jambo la kwanza, tuna maandiko, tukisoma tutamaliza. Ninaomba nisitaje maandiko, wote andika. Andiko la kwanza, kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 2. Utasoma kwa wakati wako. Kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 2. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 5. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 5. Jambo la pili, nini maana ya giza? Baadaye tutafuta nguvu inayopatikana katika ujinga. Narudia. Sasa hivi tunaangalia maana ya neno giza. Baada ya hapo tutaangalia nguvu inayopatikana kwenye ujinga. Amen. Tukishaelewa nguvu inayopatikana kwenye ujinga, basi itakuwa kuna urahisi wa kuelewa vile ambavyo Mungu ametuokoa katika ujinga. Amen. Tutajifunza leo. Jambo la pili, maana ya giza. Maana ya giza, jambo la pili ni dhambi. Kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 11 nitasoma. Waefeso sura ya 5 mstari wa 11 nasema hivi: wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Narudia. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Nauliza swali, matendo mema yanakemewa?
Unaweza kukemea matendo mema? Matendo ya giza maana yake ni uovu, dhambi, uasi. Jambo la tatu, maana ya neno giza. Maana ya neno giza katika maandiko, maana nyingine ni shetani. Ni shetani. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 nasoma. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Biblia imesema hivi, falme. Neno falme maana yake ni zaidi ya ufalme moja. Ufalme maana yake ni utawala. Kwa hiyo pasipo mfalme hakuna kiti cha enzi. Pasipo kiti cha enzi hakuna mfalme. Pasipo na kiti cha enzi, pasipo na mfalme, hakuna familia ya kifalme. Kuna mtu nimemwacha, narudia. Pasipo mfalme hakuna ufalme, kwa sababu kiini cha ufalme ni mfalme mwenyewe. Mfalme bila kiti, yeye si mfalme. Ukijaribu kujiuliza inakuwaje? Mfano mrahisi ni huu. Kabla Rais Magufuli aitwe rais, alikuwa ni waziri, hakuwa anaitwa rais. Baada ya kupewa kiti cha urais, wananchi ndio waliompa nafasi ya kiti cha urais. Katiba ikamhalalisha ya kuwa yeye ni rais. Amen. Narudia, wananchi ndio waliompa nafasi ya urais Rais Magufuli. Katiba imemhalalisha yeye kuitwa rais wa Tanzania. Kwa maneno mengine, sisi tumempa mamlaka rais. Lakini katika ulimwengu wa roho hakuna mtu awaye yote atakayeweza kupatia mamlaka katika ulimwengu wa roho isipokuwa Yesu mwana wa Mungu. Ana uhalali wa kukupa kiti cha kuketi katika ulimwengu wa roho na kufanya kazi pamoja na yeye. Amen. Kwa hiyo mwenyekiti, neno mwenyekiti ni maneno mawili, mwenye na kiti. Amen. Mwenye ni mtu, kiti ni nafasi ya mwenye. Amen. Kuna mtu anaelewa kweli? Amen. Sasa kwa hiyo tunapigana na falme, sawa? Wafalme hawa wana mamlaka, watawala hawa wana mamlaka, wakuu wa giza. Habari njema ni hii, kiti ambacho Mungu anakupa katika ulimwengu wa roho, kiti chako kina mamlaka kuliko nguvu za giza, kuliko wachawi kabisa. Kwa sababu Rais Magufuli analindwa na bodyguard. Siri ni hii, bodyguard halindi rais. Ukinibishia nakupa maana yake. Bodyguard halindi rais, hamlindi mtu. Bodyguard analinda nafasi ya rais, kwa sababu nafasi ya rais ndani yake kuna kitu kinachoitwa kusudi, kutumikia matakwa ya serikali. Sawa. Akimaliza muhula wake miaka 10, akiondoka, bodyguard asemi naondoka na wewe. Bodyguard anatafuta nafasi hiyo imehamia kwa nani? Amen. Habari njema ni hii, sisi tunaomwamini Yesu, Mungu mwenyewe anatawala pamoja na sisi. Yesu ameficha uhai wetu, lakini bado Mungu anaamuru jeshi la malaika kukulinda mahali popote ulipo. Alafu unaishi bundi akilia usiku unaogopa, na malaika wanakulinda. Si Mungu anakushangaa, anasema mtoto wangu shida nini? Shida ni ujinga.
Kwa pamoja. Amen. Sawa. Jambo la nne, maana ya neno giza. Jambo la nne ni jehanamu. Neno giza ni jehanamu. Utasoma kitabu cha Yuda, kina mistari michache 25 tu. Soma kwa wakati wako. Yuda sura ya kwanza ina mistari tu michache 25. Sitasoma, lakini nasoma kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema hivi: na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Amen. Sasa kama Bwana Yesu ameshika funguo za mauti na za kuzimu, maana yake nini? Funguo maana yake ni mamlaka. Funguo maana yake kwa Yesu ana mamlaka ya kuzimu na za mauti. Amen. Kama unasumbuliwa na allergy, Yesu ni mponyaji, anazo funguo za uzima. Amen. Turudi. Tunataka kutafuta maana ya neno, tunataka kutafuta nguvu inayopatikana katika ujinga. Tunamalizia hapo. Mambo mengine haya matatu tutamalizia siku nyingine Mungu akitupa neema yake. Tuko pamoja? Ujinga. Nasoma kitabu kimoja alafu namaliza. Nitaelezea kwa dakika chache. Maana nguvu inayopatikana katika ujinga. Tumepata maana ya neno giza. Paulo anasema hivi, nguvu za giza. Na sisi tumetafuta maana ya neno giza. Sasa tunataka kujua nguvu zinazopatikana katika giza. Nguvu iliyoko katika uji. Mimi sio mjinga. Yaani nasikia watu wanasema, mimi ni mjinga kabisa. Sasa naomba kuanzia leo Mungu akurehemu. Kama unamuita mtoto wako wewe ni mjinga, si nisemeje. Usamehewe katika jina la Yesu. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 wa 4, nitaruka nitasoma mstari wa 6. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 wa 4, alafu taruka nitasoma wa 6. Biblia yangu ya Kiswahili inasema hivi: lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya kimungu. Mstari wa 6, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Sura ya 10. Kitabu hicho sura ya 10. Sura ya 10 mstari wa 5. Sura ya 10 kitabu hicho cha Wakorinto wa pili mstari wa 5 nasema hivi: tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sura ya 11 kitabu hicho hicho cha Wakorinto wa pili mstari wa 3. Nitaishia hapo. Kitabu hicho cha Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauache unyofu na usafi wa Kristo. Amen. Sasa ninaomba nisikilize kwa dakika chache. Amen. Biblia inasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza na kutuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Neno kuhamisha, Kuhamisha maana yake ni kumchukua mtu kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Maana yake ni kwamba Yesu, Mungu Baba alitutoa katika utawala wa nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika utawala wa Mungu mwenyewe. Amen. Narudia. Neno kuhamisha maana yake ni kumchukua mtu kutoka utawala fulani na kumuingiza katika utawala fulani. Wewe umetolewa katika utawala wa nguvu za giza na kuingizwa katika utawala wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wewe umetolewa katika ujinga na kuingizwa katika maarifa ya elimu ya Mungu. Wewe umetolewa katika giza na kuingizwa katika nuru. Sasa elimu ni ya muhimu sana sana, elimu ya Mungu. Amen. Narudia, elimu ni ya muhimu sana sana, elimu ya Mungu, kwa sababu mara tu unapozaliwa mara ya pili unapewa mwalimu imara. Mwalimu huyu anaitwa Roho Mtakatifu. Hakufundishi mambo ya dunia hii. Kazi yake ni kufundisha elimu ya Mungu. Amen. Kwa unaweza ukawa na mwalimu amekaa darasani na ana ubao kabisa, ana kalamu ya kukufundisha, lakini bado wewe una ujinga ndani yako. Na ujinga huo, maandiko anasema Mungu wa dunia hii. Neno Mungu kwa mujibu wa kitabu hicho, M, herufi M imeandikwa herufi ndogo. Maana yake shetani, si Mungu. Kwa sababu herufi M kama ni kubwa, ujue huyu ni Mungu aliye hai. Sasa Mungu wa dunia hii kazi yake ni kupofusha watu fikra zao, kwa sababu anajua pindi utakapokuwa na elimu ya Mungu, unajua ukweli wa neno la Mungu, unajua mambo ya rohoni, anajua siku hiyo hata kupata hata kidogo, kwa sababu ndani yako kuna nuru ambayo ni ya Kristo Mungu mwenyewe. Bado narudia, umewahi kujiuliza mtu anaenda kanisani, ameokoka, anaimba kwaya, alafu mwisho wa siku anaenda kwa mganga wa kienyeji? Wapo hawapo? Shida si kwamba haamini, shida ni kwamba ndani yake amejazwa, amepofushwa. Hawezi kuamini ya kwamba ndani ya kanisa kuna uponyaji wa Mungu. Amepofushwa fikra na adui Ibilisi, anaenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta uhai. Wapo. Natoa ushuhuda mfupi. Mwaka 2016 mwezi wa 12 nilienda huduma na baadhi ya kikundi, watu kadhaa. Tulikuwa na kiongozi wangu wa timu, akanipatia sehemu moja inaitwa Buhangija, ni kijijini sana kule mji wa Maswa, mkoa mpya wa Simiyu. Tukaenda kanisani, kanisa moja, tukahudumia hapo. Siku ya kwanza tulikuwa na semina, tukafundisha. Alafu mama mmoja ni mwimba kwaya, alianguka na pepo. Tukamwombea, pepo likatoka. Siku ya pili inayofuata akaanguka tena na pepo, pepo likaondoka. Siku ya tatu ilikuwa siku ya Jumamosi. Tena siku ya tatu tukamwombea mama huyu huyo mwimba kwaya, anaimba kwaya vizuri, pepo likamtoka. Tukajiuliza, tunataka kuhoji vizuri, muda ukakosekana. Siku ya Jumapili akaja. Hiyo siku alianguka na pepo na likatoka. Tulivyomhoji akasema, wakati namhoji mpendwa mmoja, naamini kabisa Mungu alisema naye ya kwamba amevaa hirizi. Na kweli alikuwa amevaa hirizi hapa mkononi na kiunoni. Alafu anaimba kwaya. Kwaya hawaimbagi nyuma, wanaimba hapa mbele kwenye madhabahu ya, kama nakumbuka nilisema dini unaweza kaingia na pepo alafu ukatoka na pepo. Ukihamishwa ukaingia kwenye ufalme wa Mungu, pepo inagonga mwamba, inaondoka. Kwa hamieni kwenye ufalme wa Mungu. Sasa tukamhoji, shida ni nini mama? Akafunguka na mume wake. Akasema na miaka 5 kwenye ndoa sijafanikiwa kupata mtoto. Kwa mwaka huu tuliamua kwenda kwa mganga wa kienyeji. Aliyetupeleka ni yani mama mkwe huyo mume wake na huyo dada.
Kwa mama mkwe akawapeleka kwa mganga wa kienyeji, wakapewa dawa ya kuoga, anakienda kuoga naoga na dawa, alafu ni mambakwaya kabisa sitani. Sasa tukamuuliza kwa nini? Kwani Mungu hawezi kupatia mtoto? Mtu mmoja akamwambia, hujui Ibrahimu alikaa miaka 25 alipata mtoto, wewe miaka 5. Akasema hakuna, nimekaa miaka 5 sijapata mtoto. Tukamuuliza umepima? Akasema ndio, nimepima kwenye vipimo. Nikamwambia hakuna shida, mume wangu hana shida, hata pia mimi mwenyewe sina shida. Sasa mngojee kwa Bwana. Akasema muda unaenda na sakamwa. Sasa kwa wale ambao hawajaoa na kuolewa, na mimi nimo. Amen. Mungu atupe subira, tuvumilie. Amina. Anakuja kwa wakati wake. Akasema yani familia ya huyu mume wangu wanatuambia maneno mengi, mbona hampati mtoto? Kwa nini? Wao hawajaokoka, hao familia hawajaokoka. Yeye na mke wake wameokoka. Tukamwambia sawa, sisi ni watumishi wa Mungu, tunataka tukuombee, alafu tuchome haya mahirizi, Mungu akufungue, kwa sababu unaweza kupatiwa mtoto ambaye ni pepo kwa waganga. Acha kutafuta mali kwa waganga. Utapewa mali utafurahia, utakuwa unalala chooni. Ya nini ulale chooni? Wanafunzi wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa waganga kuoshwa. Shida iko hapa. Unanielewa? Nazungumzia hii yani kwa ujasiri kabisa. Amen. Tukamwambia mama, unahitaji ukombozi. Akasema sawa, niko tayari. Tukamwombea, lakini alikataa kutoa hirizi. Akasema tulipewa masharti mangapi? Mawili. La kwanza, tukichoma hizi hirizi au tukazitupa mbali, mambo mawili yatatokea. La kwanza, ndoa yetu haitadumu hata kidogo milele yote. Mganga amemwambia. Jambo la pili akasema hivi, kati yetu, kati ya mume ama mke mmoja atakufa. Nikamwambia yule mama, nikamwambia unajua nini? Shetani ni baba wa uongo. Hakuelewa hiyo. Mungu wa dunia hii anapofusha watu fikra zao isiwazukie nuru ya Kristo ambaye ni mfano wa Mungu halali. Kwa jinsi hiyo watu wamekuwa wajinga mpaka makanisani, wajinga. Na wakati hekima na maarifa haya yanapaswa kutolewa na kanisa, maana kanisa wanamegeo wa elimu ya Mungu na Roho Mtakatifu, wanapaswa kwenda kuambia watu habari njema. Alafu hao hao watu wanapofushwa fikra wanaenda kwa waganga. Unatuaibisha wewe, unamwaibisha Kristo, unaibisha kanisa. Kama kuna mtu hapa, acha hiyo, unamwaibisha mchungaji Pinda, unaibisha kanisa la Kimwi, unampa shetani utukufu. Badilika hapa. Umewahi kujiuliza mpaka wazazi wanawakataza watoto wao wasiende shule, wanaendelea kujaza jamii na ujinga kabisa. Mzazi anakataa, anasema utaenda kuchunga mtoto wangu, utaenda kuchunga, alafu unakataa hii, unaenda kuchunga. Miaka inaenda, tunajaza vijana hawajui kusoma Biblia ndani ya kanisa, watajuaje neno la Mungu? Wakiambiwa tuje hapa tuendeshe semina wanakataa. Alafu uko kule mtaani unapofushwa fikra, ndugu, hujui. Baba, unapofushwa fikra na adui. Maandiko nasema kwamba tumeokolewa katika nguvu za ujinga, tumeingizwa katika maarifa ya Mungu, tunaona sawa sawa. Maana toja Kristo anatupiga vizuri. Kama kuna ujinga, ukiruhusu nuru ya Mungu ikipiga hapa, unaona sawa sawa. Alafu kabisa maandiko nasema neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Unajua maana ya miguu taa? Taa kazi yake na kuongoza. Adui akiweka mitego unaona vizuri, unamwambia shetani, hapo umeweka Bwana, mimi naruka huku napita hapo. Lakini kama umepofushwa na fikra, adui anaweka mitego, umepofushwa fikra zako, wao ujinga umejaa, giza nene limejaa. Unajua afadhali giza ambalo Mungu aliwapiga wana wa Misri ni afadhali kuliko la ujinga. Kuna mtu hajaelewa. Katika mapigo 10 Mungu alipiga pigo moja nchi ya Misri la giza. Hilo ni afadhali kuliko ujinga.
Unanielewa? Umewahi kujiuliza mtu anakula embe hajaosha, anategemea nini? Shida iko wapi? Anauma na tumbo, anasema kwa jina la Yesu pepo toka. Kuja, unajua mpaka serikali ya kijiji inatukumbusha kuchimba shimo la takataka. Kabisa. Yaani serikali ya kijiji imeamua kutengeneza mfumo wa kukumbusha kutumia akili yako. Uchimbe kwa kulazimisha. Alafu unasema wananisumbua, wananisumbua hawa. Wanakusumbua, wanakukumbusha utumie hii. Unanielewa? Kwa mfano, Adamu alikuwa ndani ya bustani ya Edeni. Mungu amempatia kila kitu. Unafikiri Mungu angeteremka kutoka juu mbinguni aje amtengenezee kitanda ndani ya bustani ya Edeni? Mungu alimpatia Adamu miti. Unajua alificha kitanda kwenye mti. Kuna mtu hajaelewa. Mungu alificha kitanda cha Adamu kwenye mti. Mungu mpaka leo anaficha vitu vingine, anaficha kabisa, anaficha meza kwenye mti. Kazi yako ni kutumia hii, ujue kwamba Bwana Mungu amenibariki na miti. Kazi ni nini? Niende kwenye mti nichume mbao, nipeleke kwa fundi nipate meza. Sasa unakataa mafundisho ya Mungu, unakataa mafundisho ya neno la Mungu, unakataa. Tukusaidieje? Tujaze wapumbavu na wajinga ndani ya kanisa. Mchungaji utanisamehe, usinipige mawe baadaye. Maandiko yanasema hivi, watu wangu wanaangamizwa si kwa kukosa uwele. Sio mahindi, sio mtama, kwa kukosa mzee. Mpaka lini? Amen. Mpaka lini? Unajua Eva aliyauza mamlaka yake kwa Ibilisi, si kwa sababu alinyang'anywa kiti cha ufalme wake. Alinyang'anywa kitu hiki. Shetani akaenda akamwambia hivi, hakika mtakapokula matunda haya hamtakufa. Alafu Mungu alisema hakika mkila mtakufa. Akili yako inakwambia ilivyo na giza. Ukila maembe yasiyooshwa hauwezi kupata kipindupindu kula. Daktari, tabibu anakuambia lazima uoshe maembe ule. Mpaka wanakuambia, wanakujaribu kukumbusha, tafadhali ukienda chooni ukitoka osha mikono na sabuni. Unatoka alafu unakutana na kiporo, alafu uje kichemsha, alafu unakula. Baada ya hapo nasema mchungaji Pinda niombee. Naomba na tumbo kweli, naona ibilisi amenivamia. Ibilisi hajakuvamia, ujinga umekuu. Amen. Tuko pamoja. Kwa sababu mazungumzo ni ishara ya kile unachokifikiri akilini mwako. Kivipi? Adamu, samahani, Eva na nyoka walikuwa kwenye mazungumzo. Sawa? Adamu na Eva walikuwa kwenye mazungumzo. Samahani, sio Adamu, Ibilisi na Eva walikuwa kwenye mazungumzo. Eva wanazungumza na Ibilisi. Unajua mazungumzo ni kile unachokifikiri. Vile unavyofikiri, maandiko yanasema hivyo ndivyo ulivyo. Aonavyo mtu nafsini mwake, hivyo ndivyo alivyo. Ukijiona wewe ni mjinga, maandiko yanasema hivyo ndivyo ulivyo. Kabisa, maandiko yanasema kwenye Mithali 23 mstari wa 7. Inasema hivyo.
Alafu habari mbani hii, wewe umeokolewa, Yesu amekununua, Yesu amekukomboa, Yesu amekuja kukuweka huru, amekukomboa kabisa, lakini bado wewe unarudi ndani ya utumwa. Unajua kukombolewa na kuwekwa huru ni vitu viwili tofauti. Wana wa Israeli waliokombolewa, ilibidi Mungu aseme hivi, lazima niwapitishe njia ndefu ili kusudi kumbukumbu ya Misri itoke kwenye fikra zao. Yesu amekukomboa, amekuingiza kwenye ufalme wake. Anashangaa hutumii mamlaka jinsi ipasavyo, hutumii elimu ya Mungu jinsi ipasavyo. Akusaidieje? Amekupatia utumishi wa Mungu, hao walete habari njema, wakufundishe, wanakuambia kuna semina, wewe unakataa. Akusaidieje? Unaibisha ufalme wa Mungu kabisa. Anashangaa, mbona huyu mtu wa namna gani? Mtoto wangu wa namna gani huyu? Nimemkomboa, nimemweka huru, lakini bado yeye anarudi kwenye utumwa. Mwana akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Amen. Shetani yeye ni mwongo. Silaha ya kwanza ambayo anatumia kumaliza mtu, utaka kubisha. Binti akitongozwa, samani watumishi mnisamehe, neno kutongoza maana yake ni kushawishi. Usitafsiri vibaya. Ukitafsiri vibaya ujue kwamba naona shida hapa. Matumizi ya neno kutongoza limetumiwa vibaya. Tukisema kanisani watu wanainamisha kichwa wanasema we. Roho Mtakatifu kazi mojawapo ambayo anafanya, anashawishi watu kumwamini Kristo. Wao huwezi kumleta mtu kwa Yesu isipokuwa Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Kazi yake ni kushawishi watu waje kwa Kristo. Neno kushawishi ni sawasawa na neno kutongoza, lakini matumizi yamekuwa potofu. Kwa nini? Shetani anajaza watu ujinga ndani ya kanisa, na wakati sisi tunapaswa kuleta nuru ambao hawajafikiwa bado. Amen. Kwa hiyo namalizia hapa. Utaka kujua kwamba shetani anatumia jambo la kwanza, silaha ya kwanza hapa. Kwa mfano, binti akitokewa na kijana, kijana huwa anatuma mishale, si moyoni hapa. Akimweza hapa, binti anashindwa kusema hapana, maana amezungushwa kwenye uzio, anashindwa kutoka hapa. Akimalizwa hapa, anajikuta ana mimba.